Ndugu zanguni, karibuni sana kwenye UCHUNGUZI. Taarifa tulizokuwa nazo hivi punde ni kwamba kuna wapishi fulani ambao wanapatikana Jangwani, wenyewe wameshindwa kutoa mapishi na masotojo walioahidi watu, hivyo wamejaribu, mwanzoni walijaribu kutumia akili mnemba na walijinasibu kwamba akili ile mnemba ingewasaidia kutoa mapishi ambayo hatukuwahi kuyaona. Kwa bahati mbaya, akili mnemba ilishindwa kufanya kazi kule Jangwani, hivyo wakaenda Singida huko kujaribu kubadilisha akili mnemba na viungo maarufu maarufu vinavyopatikana Singida. Lakini yupo bwana mmoja aliungana nao anaitwa Balaa MC Kote Kote, na yeye alijaribu kwenda hapo kufanya jambo la mapishi likashindikana. Hivyo tunavyozungumza, Balaa MC Kote Kote na yeye yupo katika mashamba ya alizeti akijaribu kuonyesha balaa lake kule liko wapi. Lakini kama haitoshi, mabwana wale walienda kwenye timu ya wakusanya kodi wakamsajili bwana mmoja anaitwa Amani ama Mungu awe nanyi, Kiebrania hicho, kwa Kiswahili ni Emmanuel. Atafanya nini ima kama AI na Balaa wameshindwa kufanya shughuli zao? Lakini majirani zao kutokea Msimbazi wenyewe wamenogewa na Zambia na wameenda kumtafuta Firi aje kuwa kocha wa magolikipa, ili hali magolikipa wawili wameumia. Sasa Fili anakuja kumfundisha nani? Karibuni kwenye UCHUNGUZI, ila kubwa zaidi akili mnemba kwenda kulima alizeti. Hili ni balaa kote kote. Karibuni sana.